Kingine pia nashukuru uongozi wa Marioo, tumesababisha, tumefanya kazi kubwa sana, inaonekana sasa hivi Tanzania na trend. Hiyo ni love kubwa sana kwangu. Hiyo sikuwa nafikiria kama kunaweza tokea kitu kama hicho yani. So ni kitu kikubwa sana kwangu, najivunia pia. Ndugu zangu wananisupport. Jo, mimi nikiwa Tanzania huku ni kwa mamangu na nikiwa Kenya ni kwa babangu. So nchi zote mbili ni kama home. So najisikia vizuri sana kuja Tanzania. Yeah, tuko na project, tunaweza sema ni project nyingi zinakuja na Marioo na kuna zingine tushafanya already. So hii ndo ya kwanza Piskali imetoka, na kuna project zingine tumefanya, tunashughulikia masuala na video. Na pia so project moja tu na Marioo, niko na project zingine na wasanii wengine wa hapa Tanzania wengi. So B Classic ako na project mob sana zinakuja, watu waendelee tu kunisupport. Na waamini mimi ni kijana wao, sitawaangusha. Kazi zipo mob sana. Piskali inazungumzia msichana mrembo. So kama kuna msichana yote mjini ni mrembo, anaweza kuwa mojawapo pia kwa hiyo kazi. So mimi nilikuwa nasifia wanawake wote ambao ni warembo, hata wengine wote tu, wanawake wote. Yaani kila mwanamke ni mrembo, unajua. So nilikuwa nasifia wanawake wote ambao ni warembo. Ngoma inazungumzia tu wanawake. Kwa sasa hivi naweza sema kuna vile hatuko sawa, ila hapo mwanzo tulikuwa tuna date. Ila tunajua mwisho wa siku kwenye mahusiano yanafikaga mahali yanafika mwisho. So kuna mambo fulani ya kifamilia tulipishana, tukaamua ku hold down kiasi. So tunashughulikia mambo mengine, tunapush kazi. Yeah.
Ulishajuta kudate na celebrity?
Yeah?
Ulisha kujuta kudate na celebrity?
Siwezi juta. Hiyo ni kitu yenye ipo yani. Unaweza date na mtu fulani mkaachana. Kwenye mahusiano ipo, hata sio maceleb peke yake wanaachanaga, hata watu wengine wa kawaida wanaachanaga. Yeah.
Umezungumzia mambo fulani ya kifamilia, ni upande gani ulikuwa na matatizo? Upande wa Gigy, upande wa
Yeah?
Umezungumzia upande wa familia kuwa na matatizo, ndio maana mkaachana na Gigy. Upande upi ulikuwa na matatizo? Upande wako, upande wa Gigy?
Ni upande wa Gigy tu. Yeah.
Tatizo lilikuwa nini?
Yeah. Ni mambo ya kifamilia hayo, unajua saa nyingine tunaweka tu chini ya maji, unajua. Mimi sipendi kuongelea mambo ya mtu sana juu sitaki kumuongelea hapa sasa hivi. Juu sasa hivi nimekuja kutambulisha kazi yangu, sasa siwezi muongelea yeye sana. Hapa naongelea kazi na mahusiano yetu yalikuwepo na yakaisha. So sasa hivi mimi na focus na muziki.
Okay.
Yeah.
Because sasa hivi imekuwa ni kawaida kuona msanii wa Kenya akiwa anaimba muziki ambao moja kwa moja ukimsikiliza unaweza ukadhani msanii katoka Tanzania.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni kweli kwamba sasa hivi Kenya macho yenu yote yapo kwenye muziki wa Tanzania?
Siwezi sema macho yetu ya, unajua si ni Waswahili pia. Kenya pia kuna
Sawa, lakini mna muziki wenu ambao ulikuwa unawatambulisha na ulikuwa unafanya vizuri sana kipindi cha nyuma, lakini sasa hivi ukimsikia mtu kama ukimsikia Otile Brown unaweza kusema msanii labda wa hapa Tanzania, kumbe Masauti labda, lakini ni msanii kutoka Kenya.
Mimi naweza sema ni Kiswahili na grow. So unapoingia studio, unapoandika muziki, unajikuta umeimba Kiswahili yenyewe inaweza shika kila mtu. Na pia mi kingine kitu inanibeba sana na unajikuta naimba Uswahili sana. Mi ni wa huku. Huku ni kwa mazangu. Na unaelewa ukiwa na damu ya Kitanzania lazima tu utaimba hizo vitu zenye zina vibe Swahili Tanzania. Ila muziki wa Tanzania uko vizuri, muziki wa Kenya uko vizuri. So wote tuna push muziki. Na sisi ni mandugu, na tena kando na undugu pia ni mashemeji, vitu kama hizo unajua. So tunasapotiana yani. Yeah.
Okay, uweke kwenye mizani sasa muziki wa Tanzania na Kenya.
Muziki wa Tanzania na Kenya. Naweza sema uko sawa wote, kila mtu wanajituma. Sasa hivi wasanii Kenya wanajituma, Tanzania wanajituma, so tuko level moja, tuna push muziki pamoja.
Okay.
Yeah.
Labda mimi swali langu liende kwenye management ya B Classic. B Classic tumeona mara nyingi sana akisafiri na timu kubwa kiasi ambacho unajiuliza nini kinaendelea kwenye timu. Security, management, kwa maana ya manager na mfano na kuzungumzia wewe direct, producer. Mnasafiri na studio ama mna mazingira kila mnapoenda mna uhakika wa kuweza kurekodi kazi, kwa maana kwamba mmeshajenga familia ya kimuziki kwa Tanzania?
Naweza sema uko sahihi, tumejenga familia ya kimuziki Tanzania. Ukiangalia tunatembea na producer kwa nini? Sababu tayari tunaweza tukatafuta studio yote na tukalipia session kwa ajili ya kutumia hiyo studio. Sasa muda wote sisi tunaweza tukafanya kazi. Unajua wasanii wao kwa kurekodi wanahitaji vibe na ile hisia fulani. Yaani ni mombe. Huwezi ukampangia ati kesho ingia studio karekodi ngoma, pana. Ni feeling na vibe. Sasa akiwepo kama tumesafiri, sababu unaangalia tunakaa kama kwa muda mrefu, mwezi, miezi miwili, utapata kwamba miezi miwili msanii atakaa bure bila kurekodi, sio vizuri. So unapata kwamba ni vizuri tunatembea na producer kwake ambaye anamuelewa vizuri, Anaweza kaingia sehemu yoyote akarekodi na producer mwingine, lakini bado producer wake atakuwepo hapo na atafanya kazi zingine nyingi zaidi. Yeah.
Sawa.
Chenye mimi naweza promise mashabiki wangu, nilienda Mombasa kwa ajili nilikuwa nashughulikia kazi. Tumefanya kazi nyingi sana. Kuna albamu inakuja. Noma sana, hiyo albamu itakuwa noma sana. Yaani wasee wangoje tu, kazi ni moto. Mavideo tumeshoot zote tayari already tushamaliza. Watu wangoje tu kazi, B Classic ataachia kazi nyingi sana. Hizi ngoma naachia tu ni ngoma zenye hata haziko kwenye albamu yangu kabisa. So watu wangoje tu, kazi zinakuja nyingi sana. Na support B Classic 006 na wakubali sana. Wewe kama msanii, kuna msanii mwenye unamsikizaga tu hivyo unasema huyu tukifanya kitu tunaweza vibe sana. So mimi nahakikisha nimemwambia manager bana, kuna mtu fulani mimi naona tukifanya naye kitu kutakuwa na kitu kikubwa sana. So manager naye anamsikiza na ananisikiza mimi, anaona huyu msanii wangu anaweza fit kweli naye. So tunahakikisha management yangu inashughulikia, tunafanya kazi.
Kuna mtoto wa kike hivi majuzi alijitokeza akasema ako na mimba yako, akachora mpaka kwenye bango akikutafuta kule kule Kenya. Sijui kama ukatoka kwenye interview ukasema umfahamu na ikawa imenyamaza hivyo, ila yule mtoto wa kike akazidi kuzungumza kwenye media akisema kwamba ana ujauzito wako mpaka sasa hivi imefika miezi 4.
Yeah. Hilo jambo ninalirudia tena, nilisema huyo msichana simjui. Na wewe kama unavyosikia huyo ni video vixen, si ndio? Na katika kazi zangu nyingi ukiangalia hakuna msichana kama huyo ameshatokea kwa ngoma yangu ama kwa video, na sinanga mahusiano na yeye. Na sisi yani kasumba yetu, yani sisi kama kabila yetu hatuachagi mtoto wetu nje yani. Ingekuwa ni mtoto wangu yani ningeenda nimchukue na niishi naye, umeona? Hakuna venye naweza shindwa kuishi na mtoto wangu. So huyo msichana simjui. Kapuri mimi nasikiaga tu huko India, na mimi ni B Classic ni wa Kenya, huyo labda ni B Classic wa India, siwezi jua. Umeona? Yeah.
Tumemwona Gigi yuko kwa Eric Omondi.
Yeah.
Mambo ambayo yanaendelea hujayapenda na upo tayari kudundana na Eric Omondi kwa sababu kamchukua Gigi Money. Na sasa hivi umeulizwa kuhusiana na Gigi Money, hauko naye kwenye mahusiano. Sasa mimi nimejaribu kuwaza ilikuwaje uzungumzie mtu ambaye hauko naye kwenye mahusiano, useme Eric Omondi utadundana naye kwa sababu kamchukua Gigi, na umetuambia kwamba hauko kwenye mahusiano. Hebu tuweke wazi kidogo, ilikuwaje na kwa nini uzungumzie hivyo?
Sasa hapo umekuja penyewe. Sasa hiyo ndo sababu sasa. Fadhali hata umekuja ukafika kwenye sababu. Hiyo ndo sababu na ndio maana imefikia mpaka leo hii siko na yeye.
Hebu weke wazi kidogo, hatujakuelewa vizuri.
Yaani sababu Gigy Money
Si ndio sababu yani yako, yani jamaa alivyomchukua yani ndo sababu hiyo.
ya wewe kuachana na Gigy Money.
Na Gigi, yeah.
Kucheat yani
Alinicheat. So nikaona sio kesi, nikabidi nicheze kivyangu mimi pia.
ukaona sio.
Yeah.
Eric Omondi ulijaribu kuwasiliana naye au ndio ulimaliza ilikuwaje? Au Gigi uliwasiliana naye akasemaje?
Si wanaume unajua huwezi fuata mwanaume kumwambia oh si nini nini. Alafu si pia tuko kwenye mziki na unaelewa tu mambo ya mziki venye yanakuanga, so mambo mengine tu tuna relax, tunatulia. You never know, labda kuna siku pia atajiingiza kwenye 18, si unajua? Yeah.
Uliongea na Gigi au uliamua kumaliza ilikuwaje?
Mimi nilimaliza tu hiyo story. Just sikutaka story mob sana. Imeshatokea, imetokea, so huwezi rudisha kitu nyuma.